Shalom, shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi tutaenda kufungua wimbo wa wokovu namba 40.
Amen.
Tuimbe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mimi nimeokoka
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
na
Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Mimi nimeokoka
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mimi nimeokoka
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
na dhambi zangu Neema,
Neema kubwa nimepata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote.
kuacha na nguvu Mimi nimeokoka
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Yesu we Mwokozi wangu
na dhambi zangu nataka siku zote. Mimi nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani.
na dhambi nataka na siku milele Mimi nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Yesu Mwokozi wangu zote.
na dhambi nataka siku zote. Mimi nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
na dhambi nataka Mimi nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Bwana Yesu wangu we Mwokozi wangu siku zote.
na dhambi nataka nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Amen, amen.
Amena, amena, amen,
Amen. Amen. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 35.
Haleluya.
Amen.
35. Bana. Ilikukosha ita.
Ushafinya.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Askari hodari.
Naenda kumwimbia kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Amen, amen, amen.
Nimefika
kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli Baba, roho yangu inaimba, Pepo za
Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijaliza sasa.
Roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli Baba, Roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Sasa Bwana,
Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, roho ya ahadi
roho yangu,
roho yangu
inaimba,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli Baba, Roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli Baba, Siku roho,
Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, hivyo Yesu
roho yangu Baba,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
inaimba kweli, kweli Baba, kweli roho yangu,
Roho yangu inaimba,
inaimba,
nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli, Kweli
Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho
kweli roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
inaimba kweli, kweli Baba, Roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
inaimba kweli, kweli Baba, Yesu,
Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana. Zitakuwa nyimbo nyingi tutapoingia mbingu, na milele tutaimba na kusifu Mungu
kweli roho yangu,
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
kweli Baba, kweli roho yangu,
Tunakusifu Bwana,
Asante Bwana Yesu,
Tunalisifu jina lako,
tunakuinua Masia.
tunakushukuru Papa kwa Roho Mtakatifu
tunasema asante Bwana.
Baba, katika
wako Bwana.
Hakuna
jina la Yesu Kristo wa
Baba, uwe
mwingine Mungu kama
Nazareti,
pamoja nasi Papa.
wewe Yesu.
tunakushukuru Bwana Yesu,
Acha tuseme asante Bwana Yesu
Unatosha, unaenea Bwana.
tunakusifu na tunakuinua
kutupa neema na kibali tena cha kuja mbele ya presence yako,
Jemadari wetu, kimbilio letu na
Tunasema wewe ni Bwana,
kuja kutosha maneno lako
msaada wetu wa
wewe ni
Baba.
karibu ni wewe Bwana.
Mungu, wewe ni
Tunasema asante Bwana,
Unastahili,
Bwana,
uinuliwe
unaenea,
unaweza,
utukuzwe.
unatosha Bwana.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ni wewe Bwana.
unatosha na unaenea Papa. Ni
Jemadari wetu, kimbilio
Baba,
wewe tu Mungu wa kweli na wa
letu, msaada wetu wa
tunakukaribisha uwe pamoja
pekee.
karibu, uwe
nasi,
Hakuna Mungu kama na
pamoja nasi
utusamehe kwa kila
wewe Bwana
Mwokozi wetu,
dhambi na makosa ambayo
Yesu. Baba,
utusamee,
tumeweza
tunakushukuru,
uturehemu kwa yote
kutenda kinyume na uso
tunakuinua kwa
tuliyoyatenda Bwana,
wako Bwana.
kutukusanya tena mahali
Utusafishe kwa damu yako
utufunike na damu yako Bwana Yesu.
hapa muda na wakati huu Bwana Yesu.
Bwana, kwa jina lako Yesu Kristo
Kimbilio letu na
Baba,
Nazareti.
msaada wetu wa karibu,
ulisema Papa,
Endelea Bwana kuwa pande wetu Bwana,
hakuna mwingine Mungu kama
wawili watatu
uwe
wa Yesu.
wanapokutanika kwa
pamoja nasi Yesu
Unatosha,
jina lako na uko
Kristo,
unaenea Bwana.
papo hapo katikati
utuongoze,
Jemadari wetu, kimbilio
yetu.
tutawale mahali hapa
letu na msaada
Baba, karibu
kwa
wetu wa karibu,
Yesu, uwe pamoja
jina lako Yesu Kristo.
kwa
nasi.
Roho Mtakatifu wa
jina lako Yesu, kwa
Tunakukaribisha e Bwana,
ukweli,
damu yako
uwe
mwalimu wa
Yesu,
nasi.
ukweli, ushuke, sema
Karibu Papa, uweze
tuonekanie Bwana,
na watu wako
kututawala na
nionekanie Bwana,
Papa,
kutuongoza.
unijaze
sema na watu wako
Tawala
na Roho wako
Papa.
huduma hii e
Mtakatifu,
Mbingu
Bwana,
unijaze
zifunguke,
asingalikuwa
Mwokozi wangu,
mbingu
mwanadamu ndiye
mfalme wa
zifunguke,
atakayesema, bali
amani, jemadari wetu,
mfalme wako
yawe ni wewe ndiye
kimbilio letu na msaada
ushuke Bwana,
utakayeongea.
wetu wa karibu ni wewe
Karibu Yesu,
tuwezeshe Bwana,
Bwana.
tuwezeshe na
Hakuna
utuongoze Papa,
kutuongoza.
mwingine Mungu kama wewe
kila
Uwe nasi
Yesu.
makusudi yote ya
Masia,
Baba, tuwezeshe
shetani sipate mahali
anza nasi kama
Papa.
nafasi mahali hapa
Alfa na
Baba, jaza maneno
Papa, kwa jina
ukamalize
yako katika
lako Yesu
nasi kama
kinywa changu,
Kristo Nazareti,
Omega. Karibu Bwana Yesu, useme
niyanene yaliyo yako Bwana Yesu,
utuongoze Bwana,
nasi.
maana mimi sijui
Tuko tayari kula
ututawale Papa, utuwezeshe
nitaongea nini, bali Bwana
chakula chako e Bwana, kwa
Bwana Yesu,
ninakutegemea wewe Bwana.
jina la
wezesha mjakazi wako,
Jaza maneno yako ndani
Yesu Kristo. Wezesha mjakazi wako
pitisha Baba kaa ya moto katika ulimi wake, asiongee
mwangu Bwana. Baba, karibu seme nami Bwana.
Baba, mtie nguvu Papa,
asipunguze, umutie nguvu,
Baba, jaza maneno yako Bwana, niweze
gusa kinywa
umwezeshe,
kuyanena yaliyo yako
chake e Bwana,
umuongoze,
Bwana, kwa jina lako
asiongeze wala
umtawale, uwe pamoja
Yesu, kwa damu
asipunguze, bali
nasi kwa jina
yako Yesu,
aweze
lako Yesu.
mkombozi
kuyanena kama
Baba
wetu na
vile
tamalaki, Baba haleluya,
mfalme wetu, unaenea,
ulivyomwezesha Baba.
Baba tamalaki, Baba
unatosha Bwana, jemadari wetu,
Asante Papa,
tamalaki, Baba
kimbilio letu na
msaidie Yesu,
tamalaki, Baba tamalaki,
msaada wetu wa karibu Papa, kwa
muongoze e Bwana,
Baba tamalaki, Baba
jina lako Yesu, kwa
tawala mahali hapa,
tamalaki.
damu yako
tawala
Shuka
Yesu, shuka
video, tawala
Baba, uwe nasi
mwokozi wetu na
mtandao
Bwana, uwe nasi
mfalme
mzima, kwa jina la
Bwana, tumeenda
wetu, jemadari wetu,
Yesu Kristo.
Bwana, uwe pamoja nasi
kimbilio letu na msaada
Ututawale
Yesu Kristo.
wetu wa
e Bwana,
Asante Bwana Yesu.
karibu Papa, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini,
ututawale Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti
Amen.
amen.
aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini uwezo ni wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo wa mama. Haleluya, asante Bwana.
Amen.
Ya mukaribie mama, karibu karibu tuweze kuongea mawili matatu katika siku hizi za mwisho. Baba nisaidie, Baba nijaze maneno yako Bwana.
Amen.
Nisaidie Mwokozi wangu. Baba, jaza maneno yako katika kinywa changu Bwana. Unitawale Baba. Baba, ninahitaji kutoka kwako, maana bila wewe sitaweza Bwana. Haleluya, sitaweza bila wewe Yesu. Karibu niwezeshe Bwana, Mwokozi wangu na mfalme wangu. Amen.
Amen. Sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia.
Uko tayari kusikia, sema nasi,
Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tutayari kusikia.
uko tayari kusikia
Sema nasi. Ulisema na mitume, ukasema na manabii, tutayari kusikia Baba yetu, sema nasi.
Baba, sema nasi,
Sema nasi Yesu, sema nasi Bwana, tutayari kusikia.
tayari
Sema nasi,
Sema nasi. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali
neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama,
neno, neno, neno la Mungu wetu tasimama, ya ulimwengu yatapita, bali
bali neno litasimama,
neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno
Nona Baba,
neno litasimama,
litasimama, neno litasimama, neno litasimama,
nona Baba,
ya ulimwengu yapita, bali neno litasimama,
ulimwengu yatapita, bali neno ya ulimwengu yatapita, bali neno ya ulimwengu yatapita, bali
bali neno litasimama, bali neno litasimama.
yende mbele injili ye,
Yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu, yende mbele, yende mbele injili ye, yende mbele, yende mbele injili ya
yende mbele, yende mbele,
Ndo maana tunawambia yende mbele. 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 Inasonga injili ye,
Inasonga,
inasonga injili ya Yesu,
inasonga,
inasonga injili ye,
inasonga,
inasonga injili ya Yesu, Ndo maana
inasonga. Ndo maana tunawambia inasonga, ndo maana tunawambia inasonga.
ndo maana Ni mpanga injili ye,
Ni upanga,
ni mpanga neno la Mungu,
ni upanga,
ni mpanga injili ye,
ni upanga,
ni mpanga neno la Mungu, Ndo maana
ni upanga. Ndo maana tunawambia ni upanga, ndo maana tunawambia ni upanga, ndo maana tunawambia ni upanga, ndo maana tunawambia ni upanga.
ndo maana ndo maana ndo maana Yaokoa injili ye,
Yaokoa,
yaokoa injili ya Yesu,
yaokoa,
yaokoa injili ye,
yaokoa,
yaokoa neno la Mungu, Ndo maana
yaokoa. Ndo maana tunawambia yaokoa, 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 ndo maana tunawambia yaokoa.
ndo maana ndo maana yaokoa, ndo maana ndo maana ndo maana ndo maana yaokoa, ndo maana
Amen, yaokoa kabisa Baba.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana na Bwana akubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Na jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na shalom, shalom, haleluya.
Haleluya, Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Amen, Papa. Asante Bwana.
Haleluya Bwana.
Haleluya, Masia, tunakushukuru Bwana.
Haleluya Bwana, tunakushukuru, tunasema asante.
Haleluya Baba, asante Yesu.
Tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunawalika wamama wote ulimwenguni mzima, kila kona, kila pembe ya ulimwengu.
Haleluya Bwana. Amen.
Tunaita wamama wote, karibuni tuweze kulisikiliza sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana anasema nini na kanisa ya siku ya leo? Bwana anasema nini katika siku ya leo ya mwisho? Tunakuwa saa ya mwisho, hatuko tena siku ya mwisho, tuko saa ya mwisho. Ni masaa ndio inabakia, ni madakika ndio inabakia, maana Yesu anakuwa mlangoni. Amena, anakuwa mlangoni.
Amen.
Balikuwa banasema atakuya, atakuya, atakuya. Hapana kusema atakuya, anakuya sasa. Na ndiyo maana Bwana kwa saa hizi anaenda kulionya kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana anaonya kanisa, anaonya wamama. Haleluya.
Amen.
Bwana anaonya wamama, anaonya ulimwengu mzima, anaonya wababa, anaonya wamama, anaonya watoto, anaonya ulimwengu mzima, kila lugha na kila kabila. Bwana anatuonya siku ya mwisho, kwa maana anasema hataki siku ile yeyote ule atakayeikosa. Amena.
Amen, amen.
Batu banasema aseme mbona Bwana Yesu Kristo anakawia. Batu banasema mbona mulisemaka tangu zamani Yesu anakuya, lakini mbona hakuye? Bwana anasema anakawia juu yako weye uweze kuifikia toba. Hataki hata umoja atakaye angamia. Hataki hata umoja aangamie, na ndio maana iko anasogeza siku. Anataka weye na mie tuweze kutubu ili tusiweze kupoteza uzima wa milele. Mungu ni mwenye huruma, Mungu anatupenda, Mungu ni mwenye rehema, iko na upendo, yeye iko na rehema. Mungu wetu ni mwema sana, na rehema zake ni wakati tungali wazima, huruma zake ni wakati tungali wazima. Tunapofariki, tunapotoka hapa kudunia, yeye ni moto ulao.
Yeye hana huruma tena. Huruma wake una kikomo, upendo wake una kikomo. Amena, amena.
Amen, amen. Amen.
Hata kuwa mwenye huruma kila siku, hata kuwa mwenye upendo kila siku. Siku inakuya, anasema mutamuita naye hataitika.
Naye hata
Anasema anawaita, ananyoosha mkono. Mezali 1 na mstari wa 20. Asante Bwana. Haleluya. Yeah. Haleluya Bwana.
Amen.
Asante Bwana. Anasema siku ile angala na kuita, ananyoosha mikono.
Amen.
Anasema mama karibu, baba karibu, haleluya. Batoto karibu, haleluya.
Amen.
Batu wanakatala kusikiliza. Ananyoosha mkono, anakuita na huruma, anakusii. Wewe mwanadamu uko nani mbele ya Mungu? Mungu akusii. Anakuita na huruma. Karibu usome usomaji.
Amen. Mezali sura ya kwanza na mstari wa 11.
Kama 12 utaanzia hapo.
20. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hekima ulia kwa sauti katika njia kuu, hupaza sauti yake katika viwanja. Hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Amen.
Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa.
Yes, Yo. Iresi.
Amena.
Haleluya.
Haleluya! Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Haleluya. 24. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyosha mkono wangu wala hakuna aliyeangalia, bali mmepuuza ushauri wangu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Haleluya. Hakuna. Angalia, hakuna. Ushauri wangu. Hamkutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Haleluya.
Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Yo, receive.
Ziki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Sitaitika. Haleluya.
Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Hawatanione, wasinione. Walichukia maarifa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya Papa.
Kwa kuwa haleluya, walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Dada, umechagua nini?
Amen Bwana. Asante Yesu.
Haukuchagua kumcha Bwana. Horesi, haleluya Bwana.
Huruma sana.
Asante Bwana.
Haleluya, haleluya Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amena. Amen.
Haleluya Bwana.
Na wapumbavu huchukia maarifa.
Asante Yesu, thank you Jesus.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Geukeni ajili ya maonyo yangu. Tazama nitawamwagia roho wangu na kuwajulisheni maneno yangu. Bwana anasema atawamwagia roho wake na kuwajulisha maneno yake.
Amen.
Nashangaa mpaka hivi batu bangali wanapuzia hawayapata Roho Mtakatifu. Batu wanajamu makanisa bajali na Roho Mtakatifu.
Ndio Yesu.
Habajali na kutafuta ule roho. Maana Bwana anasema hapa, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu. Bwana anasema mnapogeuka atamwanga roho wake. Roho wake ni kibali, roho yake njo visa, Roho Mtakatifu njo kila kitu.
Amen.
Kwa maana hapa anatulaga, anatuambia ukigeuka anamwanga roho wake ndani mwako.
Amen.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Haleluya.
Amena.
Horisi, haleluya,
Amen.
Amena.
haleluya. Batu horisi, batu banashindwa kupata Roho Mtakatifu, maana wanakataa kugeuka, wanakataa kuacha ulimwengu,
Amen. Ndio.
Haleluya.
wanakataa kuacha vitu vyote, na ndio maana makanisa habana rosi.
Baba. Amena.
Haleluya, habana Roho Mtakatifu, makanisa yanakuwa kimwili, maana umekataa kugeuka. Haleluya Bwana, asante Bwana, asante Yesu.
Amen Baba, asante Yesu.
Saidia rafiki yako Baba.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Oh Yesu wangu.
Banashindwa kugeuka, banakatala kugeuka, lakini Bwana anatupatia hapa, anatulaga, anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu.
Amena.
Haleluya.
Atamwanga roho yake. Hori, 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 hori.
Haleluya Bwana. Asante Yesu wangu. Haleluya Papa. Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Tunapogeuka Tunapogeuka Bwana na mwanga roho wake ndani mwetu.
Amen.
Yes.
Hori, hori. Batu banakatala kugeuka, na ndio maana batu habana Roho Mtakatifu, habana huyo roho. Juu ya nini Bwana anasema atatumwangia roho wake? Anasema juu ya nini? Anasema tazama, nitawamwangia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Unapokuwa na roho wa Mungu, Bwana anakujulisha siri zake, unajua maneno yake.
Amen. Amen.
Anasema nitawajulisha siri zangu.
Amen.
Ndio maana batu hawajue maneno ya Mungu, hawajue siri za mbingu, hawajue information za Bwana, hawajue kama Bwana anakuwa mlangoni, maana wamekataa kugeuka. Wamekataa kugeuka ili Bwana mwange roho, maana bila roho hauko kitu. Bila roho tuko bure. Bila roho hatuwezi weza lolote. Bila roho hatuwezi kuikala hapa. Bila roho hatuwezi kuja kila siku. Tunachekwa, tunatukanwa, lakini roho wa Mungu iko ndani mwetu, na ndio maana Bwana anatufanya tuwe hapa, maana tuna roho wake.
Amena. Haleluya. Amena.
Oh, haleluya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana. Na ndio maana Bwana anatuweka mahali hapa, maana hatuko sie peke.
Amen.
Sie peke tungeogopa, tungesikia uchungu, tungesema wanatucheka sana, tuviache. Oh, haleluya, haleluya. Aseme tuviache, lakini Bwana amemwanga roho wake ndani mwetu, na ndio maana masikio yetu ya kimwili hayasikie, masikio ya kiroho ndio yanasikia.
Amena.
Na ndio maana tusikie masikio penye wanatukana, maana sisi tunasikia kiroho, hatusikie tena kimwili, na ndio maana tuko hapa.
Amen.
Amen,
Amena.
Amen, amen.
amen.
Mstari wa 30 tunasoma kwa
Amen.
Soma dada, soma dada.
jina la Yesu Kristo.
Haleluya mama. Haleluya Bwana, asante Bwana.
Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote.
Yes.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe.
Haleluya. Yo Yesu wangu.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Hallelujah.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Salama. Haleluya. Mabaya.
Amen.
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 Amen. Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Unasikiliza neno wewe peke Bwana gisa nasema. Mama yangu nawaza unasikiliza, mtoto wangu, mloko yangu, mkubwa yangu, fie wangu wa garso na wafie. Mwe bote nawaza munasikia maneno yako wazi hapa.
Baba, asante Yesu.
Nimeonyoosha mkono wangu wala hakuna aliyeangalia, bali mmepuuza ushauri wangu. Bwana anasema sasa iko ananyoosha mikono yake, iko anakuita mama kuya, mtoto wangu kuya wafie. Bwana ngala ananyoosha mikono banduku, neema ingali, milango ingali wazi ya Golgotha, milango ingali wazi. Bwana anasema nafasi ingali, ananyoosha mikono, iko na kuita mama, sikiliza sauti hii, usisikilize sauti zetu. Sisi tuko wamama kama wewe na tumevaa mwili, lakini sikiliza hili neno, sikia gisi Bwana anasema, nimenyoosha mkono wangu wala hakuna aliyeangalia, bali mmepuuza ushauri wangu, wala hamkutaka maonyo yangu, munakatala kuonywa. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Ziki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Anasema ile siku watamuita hatasikia, kwa maana mumekataa mashauri, mumekataa kuonywa. Bana baonya, bana bambia, munasema bana bajaji. Ni afadhali bakujaji saa hii kuliko kusimama katika kiti cha mfalme, kuliko kuangukia mikono ya Bwana. Anasema ni mambo ya kutisha, ni jambo la kutisha
Ni jambo la
Waebrania.
mwanadamu kuangukia katika mikono ya Bwana. Soma pale dada,
Waebrania sura ya 10 na mstari wa 31.
soma dada.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena. Waebrania 10 na mstari wa ngapi?
Wa 31.
Kama ushafika soma.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 31.
Haleluya.
Neno la Bwana linasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai.
Amena. Amen. Amena.
Amen.
Unasikia, ni jambo la kutisha mwanadamu kuanguka katika mikono ya Mungu, Kwa maana tulisema hapa mbele, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, lakini upendo wake una kikomo, huruma wake uko na mwisho. Maana pale anasema yeye ni moto ulao. Anasema ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Mama, siku inakuya mbaya, siku inakuya mbaya, utamuita Bwana hatasikia. Isaya, tufungule kitabu cha Isaya, Isaya 59. Anasema nini katika Isaya? Anasema hivi, nitafuteni
Kwa bidii.
maana ningali nafanya nini?
Maadamu anapatikana. Isaya 55 mstari wa 6.
Ni 55, samahani nilipoteza pale kitu
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu.
Amen.
Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake mbaya, amrudilie Bwana naye atamrehemu.
Haleluya, haleluya. Amen.
Arudi kwa Mungu wake naye atamsamehe kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya. Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unasikia dada, soma tena.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake mbaya, amrudilie Bwana naye atamrehemu, arejee kwa Mungu wake naye atamsamehe kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana anasema tumtafute maana angali anapatikana.
Ndiyo.
Kweli kabisa.
Na mtu mubaya aache mabaya yake, aache mawazo yake mabaya, aache kutenda mabaya, naye umrudilie Bwana.
Haleluya.
Anasema tumrudi yeye Bwana, naye atakusamehe. Maana msamaha ingali, neema ingali, damu ingali mbichi haiyakauka.
Kweli kabisa.
Damu ilimwangika msalabani haiyakauka, damu ingali mbichi. Ndio maana Bwana anasema kuya ile damu ingali mbichi, uweze kuikoga ikusafishe mwili wako mzima, maana haijakauka. Bwana anasema tumtafute angali anapatikana. Sai Bwana ukimuita, ukishuka kwa magoti, Bwana atakusamehe.
Yes.
Hata kama ulifanya makosa gani, hata ulifanya nini mama, hata uliua mtu, kama unajua uliua mtu, unajua ulifanya kosa yoyote, kwa Mungu hakuna kosa isiyoweza kusamehewa.
Kweli kabisa.
Usiogope aseme mie Bwana atanisamehe wapi vibaya vyote na bulozi yenye niko nayo, batoto ya watu nilishaka kula, nilishaka fanya hivi. Bwana anasema atasamehe yote, hata zambi zenu zikiwa nyekundu kama damu,
Zitakuwa.
Atazisafisha.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Isaya 1:12.
Na ndio maana Bwana anasema mtafute angali anapatikana, umuite angali anapatikana. Nimeunyoosha mkono wangu wala hakuna aliyeangalia, bali mmepuuza ushauri wangu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Ziki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Siku mbaya inakuya, utamutafuta Bwana kwa bidii, hautamuona. Leo ungali unacheka, leo ungali unakula, unaona wewe unamaliza. Anasema siku ile inakuya, utamutafuta kwa bidii, hautamuona. Utamuita, atafunga masikio yake. Anasema hatasikiliza, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Mama, unachagua nini?
Huruma sana. Yo.
Unachagua nini mwa hii dunia? Inakuwa kizunguzungu, dunia hii inakuwa mbaya, dunia inakuwa ya uchungu, batu upendo hakuna tena, mauaji yanakuwa mengi, mambo yanakuwa mengi, upendo umetoweka katika watu, huruma hakuna tena katika watu. Unachagua nini katika hii dunia? Inakuwa trash, dunia inakuwa inaoza, dunia inakuwa uchafu, giza linakuwa katika ulimwengu, giza inakuwa mingi. Unachagua nini siku ya leo mama?
Amen.
Maana kesho usikie kumuita Bwana, anasema hatasikia.
Amen.
Utamutafuta kwa bidii, Hautamuona. Njoo muda huyu wa kumtafuta.
Amen.
Njoo muda huyu wa kusoma neno. Njoo muda huu wa kusamehe. Njoo muda huu wa kumtafuta katika maombi. Njoo muda wa kumtafuta katika neno lake.
Amen.
Tafuta uso wa Bwana.
Amen.
Tafuta uso wa Bwana. Njoo wakati wa kutafuta Roho wa Mungu. Anasema mnapogeuka. Neno la Bwana ni kweli mama. Kumbe unapotubu, unapogeuka, Bwana hatakuacha yatima.
Ndiyo.
Anasema sitawaacha mayatima, nitawatumia msaidizi.
Nitawatumia msaidizi.
Ndiyo.
Msaidizi, nguvu za Roho Mtakatifu.
Msaidizi atawasaidia na atawafundisha yote. Ona sasa gisi uko yatima mama, ona gisi uko yatima. Usikubali, ijapokuwa unavala uko yatima, ijapokuwa uko na mapesa uko yatima. Maana Bwana anasema sitawaacha mayatima. Na bale benye balisha kuwa na roho wake, bale habiko tena mayatima.
Amen.
Bale habiko tena mayatima, banakuwa na baba.
Amen.
Banakuwa na baba.
Hallelujah.
Banakuwa na baba.
Amen.
Lakini kama una baba uko yatima.
Ndiyo.
Unakuwa yatima. Unakuwa yatima wa kupatiliwa chakula mubalabala.
Hallelujah. Amen.
Unakuwa yatima kukula mubalabala, kukula mutrashe. Benye binakuya vyote vinakubeba. Benye wanakuambia yatima kuwake na vya kwake. Yatima anakuwaka wakimwambia wende kule na naenda. Fanya hii kazi na anafanya. Anapelekwa na upepo. Kila mwanakia kumpatia yatima chakula ya kutoka wapi anakamataka na kula tu. Maana uko yatima. Banakuletea chakula ya kutoka huku na huku. Benye balifanya mumbaraga, benye baliuana, benye balifanya nini, wakiuleta chakula banakuletea juu uko yatima unakula. Lakini unaposhakuwa ukishakuwa na baba, wewe unakula chakula cha kutoka kwa baba. Baba anakuuzia chakula. Baba anakuemelea, baba anakupa chakula cha uzima, maana hauko tena yatima.
Amen.
Hauko tena yatima, unakula chakula mfuko wa papa. Sio kila mtu tena atakuletea machakula machakula. Mahubiri na yakuwa mengi. Hautatafuta tafuta machakula. Mtumishi gani wa kweli? Nabii gani iko wapi? Aniombele watoto yangu, aniombee watoto yangu. Mama niombee, mama niombee, mama niombee, bwana yangu hivi, watoto yangu hivi. Ungali yatima, ungali unatafuta maombi ya kuombewa. Jifunze kujiombea wewe peke.
Amen.
Lakini unapokuwa yatima utahangaika mu mavyumba ya maombi kutafuta nini? Uponyaji maombi, maana uko yatima. Lakini kama uko na baba, utamuita Bwana na atashuka.
Yes.
Amen.
Utamuita baba yako atashuka na atakuponyea watoto yako, atakuponya na wewe, maana hauko tena yatima. Na ndio maana Bwana anasema hapa, nitawamwangia roho wangu. Tazama, nitawamwangia roho wangu. Ye, Mungu wangu, watu watuwe. Mama, ni muda wa kumtafuta Bwana. Hii tulifika kumwisho. Kwa hiyo watakula hawa aseme 30 nasema hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Amen.
Kurudi nyuma. Mama, unasikiliza hili neno kisi liko nguvu. Kurudi nyuma. Ulikuwa na Yesu, umeokoka, ulikuwa ukifanya kazi ya Mungu, ulikuwa ukitabiri, ulikuwa na kazi ya Mungu.
Haleluya.
Anasema kurudi nyuma.
Baba saidia watu wako Baba.
Mama, umerudi nyuma. Jiangalie wenyewe ulirudisha yako nyuma. Jiangalie uko wapi tangu ulianza wokovu. Inabakia historia tu, nilikuwaka hivi. Nilikuwaka hivi. Nilikuwaka na valaka na mimi tambala. Machumba ya maombi mimi najua. Inakuwa ni mahistoria.
Yes.
Unajua vyote. Unajua, lakini unajichanganya, unamwacha Mungu. Unaanza ona benye bali kwa sa vile wewe na unajua kila kitu. Ndio maana kuko watu wenye unaweza hubiria mama na benye utahubiria. Kuko watu wenye wanajua wokovu. Kuko watu walikuwa wanajua kila kitu.
Banayua.
Kisha ndio mwambia si vala pantaloni zambi au kuvala kitambala.
Yes. Kuvala patelo ni zambi na anaviyua.
Anajua kwenye anatoka.
Yes.
Zambi ya makusudi.
Zambi ya makusudi.
Kabisa.
Anavula, anamvula Yesu Kristo.
Yo Yesu wangu, unawaza nini?
Unamtema Yesu Kristo. Unawaza nini mama yangu?
Utaenda wapi?
Wapi? Njoo kisi Bwana anasema hapa.
Yesu wangu, Baba tusaidie.
Anasema hivi na aseme maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Tuko hapa juu ya kurudi nyuma. Mama, haiko wa mama tu na bafie.
Wanamwacha Mungu.
Bafie banamuacha Mungu juu ya maisha fulani.
Ulikuwa na Kristo, unamwacha Bwana juu ya vitu fulani, juu ya maintérêts fulani. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu mtandaoni,
Shavuta na
dunia mzima wanakujua ulikuwa unafanya kazi ya Mungu na ushuhuda ulitosha, ukatoa na ushuhuda, ukasema gisi Bwana, watu bengi baliokolea, batu bengi balitamani bakufanane, batu bengi walisema Baba nipe na mie neema kama ya huyu mtoto mwanamke, Baba nipe neema kama ya huyu mama, Baba hiki kitu kenye huyu mtoto yuko nacho na mie nipe yakyo.
Huruma sana.
Batu wanakitafuta wanakikosa, batu wanatafuta huyu roho wa Mungu, bampate wapi? Mungu anakujalia neema, anakumwangia roho wake, anamwanga vitu vikubwa vya thamani ndani mwako, unavitupa nje mpaka unavunja batu moyo, batu wanarudia nyuma, batu wanasema hii wokovu kumbe ni ya bongo juu yako weye.
Inakuwa dhahabu.
Unalitukanisha jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana anasema kurudi nyuma kwao wapumbavu, wajinga, anasema ni wajinga. Kumbe kurudi nyuma ni ujinga.
Ndiyo.
Kurudi nyuma ni ujinga. Dada, uko mjinga. Biblia inasema uko mjinga na utaangamia.
Amen. Tunasoma Isaya sura ya kwanza na mstari wa 16.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jiosheni, jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, na mteteeni mjane. Amena.
Amen. Dada, umerudi nyuma. Angalia vitu gani vilikurudisha nyuma. Maana Bwana anasirika. Bwana anasirika, na ndio maana alipenda siku ya leo tukuye juu yako weye mama, weye dada, weye fille, weye fille, weye mama. Kumbuka kwenye unatoka. Ulikuwa unamtumikia Mungu kunyumba, unafika hapa unamvula Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, Bwana.
Ulikuwa hapa hapa unaanza kumtumikia Mungu, anakupatia neema ya Golgotha inaingia ndani mwako. Neema inaingia ndani ya nyumba yenu. Mnamtema Yesu Kristo. Mnamtupa Yesu Kristo. Mnasema ni vya ujinga.
Amen.
Bwana yako anakufanya unakosa mbingu. Batoto yako wanafanya unakosa mbingu. Banafanya unamtupa Yesu Kristo juu nje. Batoto yako tu, Bwana yako anakwambia usiporudia kama jinsi ulivyokuwa. Usiporudia kama jinsi ulivyokuwa, mie hautanipata. Unamupimanisha Mungu milele wako na mwanaume mwenye anangoja hukumu naye. Yo, huruma sana. Batoto ya Mungu. Mie nilikuwa mama de Valere. Si mnasikia kile siku nasema mama de Valere. Batoto ya Mungu. Batoto ya Mungu. Na ndio maana tunasemaka kweli, walioitwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Na ndio maana ninataka tia moyo bale bote benye biko kumitandao, biko kuwapi kuwapi, wanasema mbona bale balikuwa wanatabiri, mbona bakuwake tena, mbona balikuwa wanafundisha, mbona bakuwake tena. Dada, mtoto wangu usivunjike moyo. Kuko wenye waliitwa lakini hawakuchaguliwa. Na ndio biko wanakia kuvunja kanisa la Bwana. Biko wanakuya kuharibisha mwili wa Yesu Kristo. Na wewe unarudi nyuma juu ule alirudi nyuma. Hapana kurudi nyuma juu mtu mwingine anarudi nyuma.
Amen, amen, amen.
Yes.
Hapana kurudi nyuma juu ya mwingine anarudi nyuma. Kumbuka nani? Kumbuka nani? Lutu. Lutu na mkewe. Wewe peke unaona gisi balipanda mlimani banatoka katika Sodoma. Aseme mke wa Lutu akaangalia nyuma, lakini watoto yake na bwanake walifanya nini?
Waliendelea.
Baliendelea hata kumwangalia, bakumwangalia.
Kweli kabisa.
Bakamwambia atajijua kule, hawakuangalia nyuma. Kwa maana malaika aliwaambia hivi, mwende msiangalie nyuma. Mwenye ataangalia nyuma kazi yake. Bakaenda kufika mlimani. Ule bibi ya Lutu alikuwa alishazoea zambi, alikuwa kuzoea ile mazambi ya kule Sodoma. Aliangalia nyuma vyake venye anaacha. Anaacha mapantalo zake, anaacha mabwana yake, ma makeup zake, mapesa zake, mabiju zake. Akasema hata nilishafanana mzee, ndafanana mubaya, ndakuwa hivi na hivi. Alifanya nini? Alirudia nyuma. Bibi bwana yake na watoto baliendelea bila kuangalia mama iko wapi. Sio kusema walikuwa wanamchukia, walikuwa wanampenda. Bwana alikuwa anapenda bibi yake. Bwana alikuwa anapenda bibi yake. Na watoto walikuwa wanapenda mama yao, lakini mama anaporudi nyuma, mapatano inaisha.
Kama unaona watoto yako wanakatala, bwana yako anakatala, maanake pale hamuko tena kitu kimoya. Pale mapatano hakuna, inaisha. Mungu alishawatenga. Mungu alishawatenganisha, anasema sikukuja kuleta amani hapa duniani. Alikuja na upanga kumufitini, kutenganisha mtu na ndugu yake, mama na mtoto, mtoto na mama, baba na mama. Alikuja kuwafitini na kuwatenganisha. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen.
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 Lutu akaendelea na watoto yake. Ule mama akarudia, mama, hapana kukubali kurudia nyuma. Mie mama yenu muliniona, munaniona hapa, mimi mama aliniona, nilikuwa mama wa hatari sana, mama dangereuse sana. Lakini watoto ya Mungu, nilikuwa napakala makeup, nilikuwa natia kila kitu. Bwana yangu alikuwa anafurahi gisa alikuwa ananiona. Bwana yangu alikuwa ananipenda. Ijapokuwa munyumba mukosake marumbano, lakini bwana yangu angekubali nimtoke kujua, alikuwa anasikia fiere ya kutembea na mimi. Alikuwa anasikia fiere ya kuniambia aseme, mnaona njoo bibi yangu ule. Juu ya nini niko navuya mafuta, mabiju, mavitu gani? Anasikia fiere ya kufanya nini? Kunipresente. Na mimi nasikia fiere ya kuikala mbele ya bwana yangu na msegamia bwana yangu hivi. Nampenda bwana yangu, bwana yangu naye alikuwa ananipenda. Batoto ya Mungu. Lakini wakati Bwana aliniita, wakati Bwana aliniita, batoto ya Mungu, nilipitia matatizo. Nilipata vita mu watoto, nilipata vita mu majirani, nilipata vita mu marafiki, nilipata vita kwa bwana yangu. Nikaishiwa nguvu ndani, hakuna mwenye ananisemea, watu wote wananitapika. Bwana yangu na upendo alikuwa nayo, batoto ya Mungu, upendo ulishuka. Bwana yangu hakunipenda tena gisa alikuwa ananipenda. Ilikuwa ni munyumba complain kila siku. Akitoka mukazi kunitukana saa yote. Kunisema sema saa yote. Nikakosa amani. Batoto yangu kunisema sema. Kwenye mimi naenda marafiki yangu nao wananitupa. Batoto ya Mungu. Pale ningelikuwa kweli, seme kweli kabisa ya Mungu, ingelikuwa Mungu hakuniita. Ingelikuwa iko Mungu njoo mwenyewe aliniitia hiki kitu kenye niko nacho hapa saa hii. Kama na mimi ningeiachaka, kwa maana singelipenda bwana yangu nimugabule kwa watu wengine, wala nimpatie bwana yangu aanze fata wengine wanamke aniache mie. Ningeangalia bwana yangu kwetu tunatoka naye, bwana yangu wa mtoto hapa leo nimwache bwana yangu juu ya makeup, acha tu nirudie. Lakini watoto ya Mungu, sikuona ule bwana yangu, sikuona watoto yangu, sikuona marafiki zangu, nilimuona Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Nilimuona Yesu Kristo. Na mpaka leo ninasimama na Yesu Kristo. Nikasema ndani ya moyo wangu, siko tayari kukosa Yesu juu ya Bwana.
Haleluya.
Siko tayari kumkosa Bwana Yesu juu ya watoto yangu.
Amen.
Kama Bwana ataenda na aende.
Amen.
Watoto yangu nilideside na hiki kitu niko nakisema, Bwana majeshi anayua.
Amina.
Mbingu zinajua maneno niko naongea, maana yako katika moyo wangu, ni decision yangu na kenye gisi Bwana aliniita. Nikasema sitakubali, afadhali nibakie bila Bwana.
Haleluya.
Kama taenda aende, kama watoto watalikatala, kama marafiki walinienda, watoto nao hivyo hivyo, Bwana nawe hivyo hivyo, bote bananisema maneno, bananisema, bananikosesha bali watoto ya Mungu.
Amen. Amen.
Na mpaka leo hii ananitishia tishia, Bwana ananitishia tishia, banamuke biko nitatafuta mwanamke unakuwa unafanana hivi.
Yahweh.
Mimi hapana, mimi si mwanamke, mimi sitaki ya kufanana hivi. Ona mtu anaanza kufanana, ananitishia tishia, angalia mimi sitaki. Bwana kanitishia, kanitishia kuniacha. Bwana kanitishia kunikatala, akanitishia, kanitishia mpaka manake munyumba ni hatari. Sikukuwa naikala tena naye kusalo tuongee naye, anakuwa hata nimupigie simu manake upendo ukashuka ukaisha juu ya mimi naonekana modele yenye sikukuwa naonekana. Watoto ya Mungu, nilisimama na msimamo ndani mwangu.
Amen. Amen. Tunasoma Luka 14 mstari wa 25.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Hadi 26 na 7. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kutokana na hii maneno mama anatoka kuongea hapa, Bwana analeta ile andiko.
Amen.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen. Amen. Amen.
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen. Haleluya.
Kweli kabisa.
Amen.
Amen. Na
Amen, amen.
Amen.
munasikia neno la Bwana, munasikia neno la Bwana, munasikiliza bamama neno la Bwana.
Haleluya Bwana. Thank you Jesus. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Asante Yesu.
Kama unasoma vesi, hapana kusoma kurudilia maandiko, rudilia vesi juu ba mama benye bakuisikia baisikie mtu baikamate hiyo vesi juu bafanye nini, baweze kuiandika baisikie.
Gharama.
Juu ukisema limoya tu alisema mbio mbio, sikusikia sikuiandika, iko hivyo unakuwa irudilia hata mara pili juu baisikilize ile vesi ni kitabu gani.
Amena. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ni Luka sura yake ya 14 na mstari wa 25 hadi 27.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Gharama ya wanafunzi kumfuata Yesu ni kutoa gharama.
Amen.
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 Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amena.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Tunasikilizana watoto ya Mungu.
Baba tusaidie.
Tunasikilizana watoto ya Mungu.
Amen.
Nawaza munasikiliza.
Yes.
Batoto ya Mungu.
Neno la Mungu.
Batoto ya Mungu.
Panga. Amen.
Nakwambia. Nakwambia bale bote benye unaona biko wanaenda wanarudia nyuma, wanafanya nini dada? Usivunjike moyo. Usibangalie mbona hapa, mbona hapa, mbona hapa, unakuwa unasema hakuna tena makanisa, biko banaanzaka banakuya hivi kimoto moto tena banashuka. Banakuya moto moto banashuka. Haiko bote. Bale njo bale benye Bwana alisema watasema Bwana tulitabiri. Bwana tulitoa mapepo. Bwana akasema ondokeni siwajue.
Kwa jina lako. Yes.
Na ndio maana mama yangu hapana kuvunjika moyo juu ya bale balirudi nyuma. Mie sikukubali, nikasimama na msimamo wangu na mpaka leo hii niko tayari gisi mnaniona hapa, mie mama liniona, ninaisema ulimwenguni mzima, niko tayari kupoteza vitu vyote.
Amen.
Niko tayari kumpoteza mume wangu, niko tayari kupoteza watoto yangu, niko tayari kupoteza marafiki, niko tayari kupoteza kila kitu, nibakie gisi niko hapa, lakini nisipoteze kenye niko nacho.
Amen.
Nisipoteze huyu ufalme wenye Bwana alinipa, nisipoteze wokovu, nisimpoteze Yesu Kristo.
Amen.
Batoto ya Mungu, mama, juu ya nini unakubali kurudi nyuma juu ya Bwana yako? Tuko na maandiko hapa.
Amen.
Andiko ya kwanza ni Luka Mtakatifu 23 na mstari 28.
Amen. Na tutakuya tena kwa. Amen.
Nisome.
Luka 23 na mstari.
Nasoma tu kama unafika.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Luka Mtakatifu 23:28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Amen.
Amen.
Mama we. Bwana anasema
Bwana anasema nini? Rudia tena.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, Luka 23 na mstari wake wa 28. Neno la Bwana nasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Amen.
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 Angalia kitabu, ni kitabu cha Luka.
Luka 23 na mstari wake wa 28.
Anataka
Oh.
Sasa chuma nataka. Nitafanya sasa.
23 mama.
Na mstari wa 28. Tunasoma katika kitabu cha 23 Luka na mstari wa 28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri walio tasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Yeah.
Yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima tuangukie, na vilima tufunike. Amen.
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 Bwana anasema, Bwana anasema, ndio Bwana saa yake ishaenea.
Ya kulala.
Amen. Mutusamee watoto ya Mungu, tuko wazazi.
Amen, amen.
Tusamee watoto ya Mungu, tuko wazazi, hapa ni hatari. Bwana anasema tulilie batoto yetu, tujililie siye na tulilie batoto yetu.
Amen.
Kama Bwana anasema tulilie batoto yetu, babwana yetu ni batoto yetu. Bwana yako ni mtoto wako wa kwanza. Manake mama anapasha lilia familia mzima. Amena. Mama anapasha lilia familia mzima.
Amen. Yes.
Mama njo mwenye batoto bote na bwana na banani. Mama anapasha kuwa mama muombaji kulilia familia yake.
Yes.
Sasa tunakia kuangalia mama. Mama naye ukimwangalia unaona ni wakuliliwa.
Yo.
Ukimwangalia mama unasikia huruma, naye anatafuta mtu akumulilia.
Ni huruma sana.
Na mama njo Mungu alisema tuwalilie wa mama, mulilie binti za Yerusalemu. Aseme muwalilie watoto wenu na mujililie. Lakini ukimwangalia mama leo, mama leo njo wakuliliwa.
Hey, ni huruma.
Sasa mama kama weye banakuangalia huruma, batoto ukibangalia unaona unabalilia. Ukimwangalia mama unamsikilia huruma, unalilia mama. Batu bajirani wanamulilia mama. Familia wakikuangalia mama, batu wanakulilia. Sasa mama utalilia sangapi watoto yako? Wewe mwenye ulikuwa na kazi ya Mungu unaiacha kazi ya Mungu, unaitupa.
Ni huruma sana.
Unaitupa, unarudia nyuma.
Ujinga mtupu kabisa.
Unaacha kazi ya Mungu. Bwana anasema kurudi nyuma kwa wajinga kutawaangamiza.
Yes.
Kumbe kama mtu anarudi nyuma, kumbe ni mjinga. Maana hajue kwenye anaenda. Unaacha kazi ya Mungu na Yesu anakuja. Saa hii haiko saa ya kuacha kazi ya Mungu. Saa hii haiko saa ya kuacha kazi ya Mungu. Saa hii ni kazi ya kuambatana na Bwana Yesu, maana anakuwa mlangoni.
Amena. Amen.
Waibrania 2:3.
Amen.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 3.
Amen.
Neno la Bwana linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliolisikia. Amen.
Amen.
Amena.
Unasikia gisi Bwana anasema hapa, Waibrania sura ya 2 na mstari wake wa 3. Bwana anasema sisi je, tutapataje kupona tukipuzia wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Amen.
Amen.
Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa karama za Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Amen.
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 Amena.
Dada, Bwana anasema tutapataje kupona tukipuuzia wokovu? Tunatumika kwa udhaifu. Hapana kupuuzia. Omwata basi mwenye anapuuzia. Mwenye alikuwa na wokovu anaacha. Ni afadhali ule mwenye anapuuzia, manake hayaonja kipawa. Ulishaonja kipawa cha mbinguni, unaonja butamu asali na maziwa, kisha unaitema, unaitapika, unasema sitaki, nataka kuenda huku. Unachagua fungo mbaya.
Kweli kabisa.
Unachagua fungo mbaya. Kile kitabu cha Luka kinasema Mariamu na Martha. Kitabu cha Luka ni Luka ngapi?
Kitabu cha Luka, Mariamu na Martha.
Luka. Mariamu na Martha.
Mariamu akachagua fungu
Soma pale dada.
Tunaiangalia hapa iko 12.
Soma tu dada kama unaipata pale.
Tunaangalia kwanza.
Baba nisaidie nikumbushe hiyo verse papa.
Unamwacha Bwana juu ya mambo ya dunia. Bamama, tuko hapa juu yenu. Hii siku haitakuwaka tena. Hii siku haitakuwaka tena. Tafuta hiyo vesi mama. Hii siku haitakuwaka tena. Kama siku ya leo tunapita hapa, kesho itakuwa ni ingine. Haya maneno yanasemekana hapa ndio yenyewe yatatuhukumu mie na wewe, na ndio maana tunapashwa kulizingatia neno la Mungu. Tunapasha kujali wokovu. Unajali, kujali maanake unajua maanake ya kujali. Kulala ni Yesu, kulamuka Yesu. Unamuwaza, unamuwaza asubuhi, midi, magharibi, uko mkazi unamuwaza, uko unasukula masahani unamuwaza. Muwaze Yesu Kristo akutawale, maana kitu kenye mutu anapenda mu maisha njo kenye kinamutawalaka na njo kenye mutu anajuaka. Mutu akipenda masinema sana, kuangalia masinema, anajuaka na majina ya wale ba masinema wote, anajua majina ya watu yote, anajua kila kitu cha masinema.
Yeah.
Ukiuliza huyu anakwambia mimi sijui, mimi siongalia kama sinema, sitajua hata majina. Juu ya nini? Mimi sikuwake kule. Sasa ukikuwa katika wokovu utajua siri za Mungu. Utajua siri za Mungu, maana weye unatawaliwa na maneno ya Mungu. Unapotawaliwa na neno la Mungu, utajua maneno ya Mungu. Unapotawaliwa na wokovu, utajua siri za mbinguni. Unapotawaliwa na maneno ya Mungu, utajua venye vitakuwa kesho na venye vitakuwa. Utajua venye vinakuya, maana umetawaliwa. Wakati mimi natawaliwa na Biblia, utaniuliza kitabu fulani kiko wapi? Nakwambia njoo hiki kiko huko. Mathayo iko wapi? Luka iko wapi? Maana hiki kitabu njoo kenye kinanitawala. Nitajua maneno yote ya hiki kitabu.
Hii hapa.
Amen.
Lakini Martha alikuwa akiangalia kabisa. Sababu anaongelea ni Luka 10.
Soma pale dada.
Okay. Ni
Ushapapata mjakazi.
Luka 10 30 hadi 42.
10.
Tusikie historia zao hapo. Tunasoma kwa jina la Yesu. Utasoma? Soma basi dada.
Luka 10.
Mwenyeko tu tayari.
Luka 10 38 hadi 42.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba yangu, na ni ndani ya Baba. Haiko hiyo.
Haiko hiyo.
Ni 10:38.
Si hapo ndo nimeanzia.
Hapana. Haiko jinsi nasema hivyo.
Mnaanza mbali sana. Mngeanza hata pale hata kukaranti.
Naanza kukaranti.
Anzia tu kukaranti tushuke.
Okay. Tunasoma kwa jina la Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Juu twende kuna ngine maandiko.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungo lililo njema ambalo hataondolewa. Hiyo mama.